Mambo vipi?
Bwana fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, show ilikuwaje?
Show ilikuwa poa. Show kwa leo nimekiandaa kwa ajili ya mashabiki wangu, ni kwa ajili ya kusikiliza mziki mzuri. Kwa hiyo niliwaandalia classic fulani ambazo zinaweza zikawakumbusha vitu fulani so far, lakini ndo show ambavyo nimeandaa kwa sababu nimeona pia show ina wasanii wengi ambao pia watakuja kuweka burudani zao tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nimeona nikae kwenye sehemu yangu kama Steve RNB. Yeah.
Ni mara yako ngapi kuja Dodoma kwenye mwaka huu, yani kuanzia mwaka uanze?
Tangia mwaka uanze huu ndo mwaka wa kwanza, ndo mara ya kwanza nimekuja Dodoma, to be honest, tangia mwaka upinduke. Yeah.
Tutizama show zako mbalimbali ambazo umezifanya Dar na hii, kuna mapokeo gani ambayo yana utofauti wa Dar na Dodoma?
Kitu ambacho nimekiona ni show fulani classic ambayo ina watu ambao wamekuja kwa ajili ya kusikiliza mziki mzuri sehemu fulani, kiwanja fulani classic, umeona ambacho kina watu fulani ambao watu wapenda burudani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimeenjoy as kama kufanya show sehemu nyingine. Kwanza ni show ya live ambayo ni show ambayo kiukweli kama wasanii pia tunahitaji pia sasa hivi kujikita kwenye live music kwa sababu ndiko ulimwengu uliopo. Watu wanafanya hata hao akina Burna Boy, akina nani wote wanafanya live music. Kwa hiyo na sisi tujaribu kukaa humu, tujaribu kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza kufanya muziki ukawa una uhai kidogo.
Kukaa kwako kimya kunawapa wasiwasi mashabiki zako na hofu, lakini pia hata wengine kukusahau. Hii kwako inakupa challenge kiasi gani kwenye game yako ya muziki?
Unajua issue sio kukaa kimya au issue sio kunisahau. Kuna wakati mwingine kama mwanamuziki kuna muda unajaribu unaingia chimbo, unajaribu kutafuta kitu gani ambacho nani. Unajua nao muziki umekuwa na ubunifu. Kuna kitu kinaitwa ubunifu. Ubunifu ndo kitu ambacho kinauza, ndo kitu ambacho kina sell your products. Au vipi? Kwa hiyo nowadays sio nyimbo tu yoyote ambayo unaweza, kwa sababu ni mtu ambaye unaimba vizuri na nini na nini unaweza ukanani, lakini kitu sasa hivi watu wanaangalia sana ubunifu. Kwa hiyo unapomwona mwanamuziki sometimes anakuwa anakaa kimya na anakuwa anaingia, anakuwa anakaa kimya for a while, anakuwa anajaribu kutafuta kitu cha kitakachoweza kuwa na utofauti na vile ambavyo vinafanyika. Umeelewa? Sijui unanielewa. Kwa hiyo hiyo ndo point ambayo Steve RNB imemfanya, lakini si kwa maana kwamba sijishughulishi na mambo mengine ya muziki. Mimi ni mwanamuziki, nafanya show, nafanya tour, nafanya show za serikali, nimefanya hapa na pale, hapa na pale. Kwa hiyo nimeonekana kwenye majukwaa mengi, kwenye show za serikali nimekuwa nafanya pia, nimeonekana kwenye show nyingi. Kwa hiyo nimekuwa nimejikita kwenye mambo mengi kama mwanamuziki, mambo yangu yanaendelea, lakini still nimekuwa ndichi au nimeingia kidogo faragha kwa kuweza kuandaa vitu vyangu. Album yangu inakuja inaitwa Rhythm and Business. Ni album ambayo ina nyimbo 20. Mungu akijalia kwenye mwezi wa 5 itakuwa released. Kwa hiyo ina, yeah, that's how.
Wa mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako kwenye albamu ambayo utaiachia?
Kama nilivyosema, ubunifu tofauti. Kumuona Steve RNB amekuja na kitu fulani ambacho cha utofauti vile ambavyo walivyokuwa wamemzoea. Lakini pia nachoweza kusisitiza kwamba Steve RNB ni msanii wa Kiafrika, umeona. Kwa hiyo kuna mangoma humo ambayo yana vionjo vya Afropop, yana vionjo vya Kiafrika, umeona tumepiga R&B pia za kutosha kama kawaida, tumegonga, tumejaribu, ndio maana imeitwa Rhythm and Business, manake ni rhythm za kibiashara ambazo zinaweza zikakusisimua. So you can utaenjoy muziki mzuri kwenye rhythm.
Kuna wasanii wengine ambao umewashirikisha labda kwenye hizo albamu au ulifanya zote peke yako?
Yeah, kuna wasanii wengi wapo kwenye album, kuna Belle 9, kuna Young Dee, kuna Comboy, kuna Mr Blue, umeona bwana, kuna pia katika mabinti pia kuna, sorry, Angela yupo inside, nimefanya naye pia. Kwa hiyo Mungu amini Mungu akijalia kwenye mwezi wa 5 nitataja list yote ambayo ya collab ambayo nimefanya. Kwa hiyo Mungu amini kwenye album ambayo nimefanya, list yote ambayo wasanii ambao nimewashirikisha watu watapata kujua list ya wasanii wote. Lakini hao so far ni wasanii ambao tayari ngoma ambazo zimeshakamilika na zimeshakuwa tayari. Lakini kuna wasanii ambazo tayari nimeshawatumia wako on, yani wako njiani kufanya. So mpaka tarehe hizo tutakuwa tumeshajua wasanii wangapi wamekuwa kwenye album.
Kuna namna ambayo umeimba live, alafu pia kuna ngoma ambazo unasema utazitoa ni ngoma ambazo ni za Bongo Flava kawaida. Kwa nini usingetoa kama jinsi ambavyo umeimba leo labda live, ungeimba yani uimbe nyimbo?
Of course inaposema Bongo Flava haimaanishi kwamba kuna nyimbo, unajua studio tunafanya live. Studio tunafanya kila kitu live. Yeah, kila kitu kinafanyika live. Na hata album yangu mimi nimefanya nyimbo nyingi live. Nimefanya zote live, nimeita wapigaji studio wamefanya. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo ziko live. So kile ambacho nakifanya kwenye jukwaa ndicho kitu ambacho pia nakifanya kwenye, yeah.
Kuimba kwa mtindo wa live huku kunatokana na soko la mziki au kitu gani kingine ambacho kimefanya muwe mnaimba live? Tumeona hata Amini ameimba live, lakini pia amesema kuna nyimbo ambazo amerekodi anafanya kama live. Sasa hii inatokana na soko la mziki au kuna namna nyingine ambayo mmeona kwamba kwenye live kuna maokoto zaidi kuliko huko kwenye Bongo Flava ambayo ni ya kawaida?
Unajua nowadays yani kibiashara zaidi na kimataifa zaidi, msanii unatakiwa uwe both, uwe kote kote, kwa sababu nikizungumzia both maana yake ni kwamba uko tayari kupambana kimataifa, uko tayari kupambana kinyumbani. Kinyumbani tukisema ni Bongo Flava, kimataifa tukisema kama hivyo. Ndio maana tunaingia studio, tunafanya live music, tunaita wapigaji wanafanya live kama hivi on stage tunafanya live. Hiyo ndo maana yake. Maana hata mtu mwingine akija anaelewa, anaona kila kitu live, wapigaji wanapiga live, kila kitu anaona kila kitu live. Mimi naweza nikasema kwamba huo ndio hiyo ndo maana ya kimataifa. Maana yake hata mtu wa taifa lingine akija akisikiliza unapiga live anakuelewa. Lakini kwa sababu kinyumbani tunafanya hizo Bongo Flava tunafanya, yeah.
Basi mimi nakushukuru sana Steve.
Maana mimi nashukuru pia kuwepo Dodoma na mashabiki wangu wakae tayari kwa kazi nzuri zinazokuja. Yeah.
Yeah.